Kifimbo, ndio narudi shule saizi.
Lakini wa mzee pinda lipandi kabisa ni. Kiswahili ndo siseme, Kiswahili ndo da. English kidogo hata professional but also yani vinapanda. Wewe mzee wangu umetokea wapi?
Mimi nimetoka zangu kijiweni saizi. Nilikuwa nacheza kamari. Wamenipurusa pesa zote mfukoni, hata shilingi 200 hapa nilipo mjukuu wangu sina.
Ndio maana nikawaza, huyu babu yangu vipi huyu, mbona kapoa, sio kawaida yake. Nikachongolonyoa ubongo nikasema sio kawaida. Mzee wangu umeliwa eh.
We, koma. Mimi sijaliwa. Nimepuruswa hela zote mfukoni, hata shilingi 100 sasa hivi sina.
Ehe.
Uwe na adabu.
Ila wazee wa zamani wabishi. Sasa babu yangu, ngoja nikupange sasa. Najua kwa umemeliwa una pesa hapa. Ngoja nikupe madili. Hapa nilipata dili, nimefikiria nikasema baba yangu huyu sio bure. Saba watakuwa nisubiria hapa hapa. Niende nyumbani kabadilishe nguo. Yeye atakuwa ni mwali bi mkubwa, maana yake mkuda. Wewe nisubiria hapa hapa, umesikia?
Mjukuu wangu. Niambie dili gani ambalo ulikuwa nayo siku ya leo? Maana mjukuu wangu wewe huishi kufanya madili, lakini dili la kuigiza kipofu mimi sitaki.
Acha haraka mzee, haraka haraka ina baraka. Ngoja mimi nikabadilishe nguo, narudi sasa hivi. Wewe unataka hela?
Yaani mtu anaweza akafanya chochote kile kinachoweza kuupa moyo furaha, kwa sababu furaha ya moyo ni zaidi ya mzigo wa pesa. Kwani huyo jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Super Sub aka kaka mkubwa.
Super Sub aka Big Kaka. Super Sub ni mchezaji ambaye yeye anakaa bench ili kuangalia madhaifu ya wachezaji wenzake, na pale anapopata nafasi ya kuingia, basi anaenda kurekebisha yale makosa yote na hatimaye timu inapata ushindi. Hiyo ndio maana ya Super Sub.
Kwani wewe unamfahamu?
Huyu jamaa namfahamu, ni mtu mmoja ambaye yupo makini sana. Yaani huyu jamaa hata kama una matatizo na mtu ukampatia kazi yako, hajawahi shindwa kabisa, yaani hajawahi feli. Ataifanya kazi yako vile ambavyo wewe unataka. Yaani mtu mmoja ambaye yuko makini sana. Hata kama utakuwa umeibiwa mzigo wako, ukaja ukampa information za mwizi wako, yeye anaweza akamjua mwizi wako na ukaja ukaupata mzigo wako bila kuchelewa. Yaani hana makona kona.
Kwani yeye amejuaje yote haya? Au na yeye atakuwa ni mwizi?
Hapana, ni mtu tu ambaye yupo makini. Yeye sio mwizi, lakini kama utakuwa umefuatilia maana ya majina yake, kuna kitu unaweza ukagundua hapo.
Kweli huyu ni Super Sub. Ameamua kujitafutia riziki kwa mfumo wake. Na anaonekana ni jamaa ambaye mwenye uelewa mkubwa sana. Na anajiamini na anajua anachokifanya.
Mimi siwezi nikamuongelea sana kiundani kwa sababu hajawahi kuwa mtu wangu wa karibu sana, lakini huyo ndio Super Sub kweli.
Kila ninayempa kazi ya kumridhisha mke wangu huwa namfuatilia kwa ukaribu sana, na huwa nafanya hivyo kwa sababu sitaki mtu ampe maradhi mke wangu, kwa sababu vijana wengi sana hawajatulia, na hii inatokana kwa sababu mimi nampenda sana mke wangu, nimetoka naye mbali, alinivumilia kwenye shida, nililala naye njaa, tulishinda njaa, lakini mke wangu hakuniacha na mimi sikumwacha pia. Hivyo huwa nafanya hivyo kwa sababu nampenda.
Unazungumzia kuwa unampenda mkeo, lakini kwa nini unamfanya kama mbuga?
Unamaanisha nini?
Kikawaida mbuga zipo kwa ajili ya kutembelewa na zipo huru kwa yoyote kwenda kutalii, kama mimi ninavyofanya kuja kumtalii mkeo ninavyotaka, kisha unanilipa.
Maneno yako yananiumiza sana, na hii Inaweza kupelekea tusizungumzie lengo lililonifanya mimi kuja hapa.
Kwa hiyo sipaswi kukuuliza nisichokijua.
Unapaswa, lakini sio kwa wakati huu. Maana hata hicho ninachotaka kukwambia kinaweza kikajibu maswali yako yote.
Sawa, nakusikiliza ili niweze kupata majibu katika hayo maongezi yako.
Nina dili. Ukiachana na lile ambalo huwa ninakupaga kwa ajili ya kumridhisha mke wangu, nilikuwa nataka ujiunge kwenye chama chetu, chama kinachoitwa Komboa Maisha Yako. Hicho chama kitakufanya uwe mtu mashuhuri sana, mwenye pesa nyingi na kuheshimiwa. Hivyo unaweza kuwa yoyote na ukawa na nguvu za ajabu.
Muasisi wa hicho chama alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, Nikakoso, lakini tuliua urafiki wetu baada ya yeye kuingia katika imani tofauti na mimi. Hivyo basi, usijaribu kutumia nguvu nyingi sana katika kunishawishi ili niweze kuingia katika chama chenu, maana kufanya hivyo ni sawa sawa na kupaka rangi upepo.
Kiongozi alinipa dawa niifanye, nimwekee mama yangu, na nilifanya kama alivyoniagiza. Lakini pale mtaani kuna binti ana asili ya marohani, mashetani hao. Alipofika yeye aliharibu mpango mzima.
Hilo ni tatizo tayari. Yaani yule binti hataki kuonekana kwenu kabisa, kwa sababu kama ataendelea kuja kwenu pale ataharibu mipango yako yote. Yaani anatakiwa ukae naye mbali kabisa, kwa sababu atazidi kuharibu mipango yako kila siku. Yaani hutakiwi kuonana naye kabisa hata kidogo, kwa sababu ataendelea kufuatilia kila siku. Si unajua sisi tuko tofauti na hao maruhani, sijui wakina nani hao, tuko tofauti kabisa. Kwa hiyo natakiwa ukae naye mbali.
Kukaa naye mbali ni rahisi, lakini ni ngumu, kwa sababu ni binti ambaye tunaishi naye mtaani na ana urafiki na mdogo wangu Mazonge. Yaani lazima akanyage nyumbani na lazima nikutane naye mtaani. Yaani sio rahisi kama unavyofikiria.
Sasa hapo cha kufanya ni kumuua tu, ili akuondolee kiwingu ambacho anakuwekea.
Idea mzuri, lakini bado na hofu, kwa sababu mimi sijawahi kuua hata siku moja. Unajua, inafika wakati najikuta kabisa na ujasiri na ushupavu wa kufanya chochote, lakini nafika wakati yani kama vile naingiwa na uoga na hofu. Kwa hiyo kuua,
Yaani unapotaka kufanikiwa siku zote usiwe mwoga, usiwe na hofu. Yule hakuna kitu kingine zaidi ya kuuawa. Yaani bila kufanya hivyo mambo yako yatakuwa yaendi. Kuwa jasiri ili mambo yako yaende kwenye mstari.
sawa, tafanya kama unavyosema, lazima afe.
Safi. Hivyo ndio inavyotakiwa sasa.
Leo tuna mwanachama mpya ambaye anahitaji kuwa kama sisi. Nibla,
Naam kiongozi.
karibu kwenye chama chetu, chama chenye nguvu ya mafanikio. Kama utakubali kufuata masharti, basi maisha yako yatakuwa mazuri sana. Lakini kabla ya yote, hapa tulipo tuko utupu, yaani tupo uchi.
Tupo uchi kivipi? Mbona mimi naona wote tumevaa mavazi ya ajabu?
Nibla, hayo mavazi ya ajabu ambayo unayazungumzia wewe ndio utupu wenyewe. Vazi hili hauwezi ukalivaa na kupita nalo mtaani. Ni vazi la siri na la heshima. Hivyo kuanzia leo utakapohitajika kuja hapa, itabidi uje na vazi hili, yaani inamaanisha uwe uchi.
Sawa, nimekuelewa kiongozi.
Wakati mwingine tutakapokutana tena hapa, tutakupa utaratibu nini cha kufanya ili kubadilisha maisha yako.
Kifimbo, mbona uko kimya sana ndani ya kueleweki?
Mimi sielewi mzee. Ndio na chakula, shule ni jao, masomo sielewi. Yaani vuguru vuguru, mchongo wetu umefeli. Yaani ndio shida kwa maza pua, faza pua.
Shida wewe unazingua. Unarudi shule kuja hapa unaniambia kuna michongo, afu michongo yenyewe yote fake, haieleweki.
Wewe mzee naye nimekupa michongo kibao, ambayo tunafanya michongo kibao inatiki. Sema nini? Mchongo wa nini wa kipofu ndio una hela? Au wasemaje?
Mchongo ule wa kujifanya kipofu, watu washatugundua. Bora fanya tuchukue matambara tukapiga uganga.
Umeona kazi ya kipofu ile? Ile tunapata hela chapu. Lakini kazi ya uganga ile ina shida kwanza na mashetani na vile mambo, yani mambo mengi. Alafu unakuwa wewe ule umeshiba. Sio unaelewa mzee?
Fresh. Kwa hiyo tunaingia mzigoni.
Baridi, welcome back.
Kaka, kuna mambo unajua hayako sawa kabisa.
Yapi hayo?
Kuna wapinzani wengi sasa wanaanzisha vyama vyao kwa kutumia vivuli vya dini fulani, na ndio maana sasa nyumba zao za ibada wanazifanya sehemu ya biashara.
Unalolisema upo sahihi kabisa na ninalijua hilo. Ila kumbuka kila mmoja ana nguvu zake na waumini wake. Ila utofauti wao na sisi ni maeneo ya kazi na masharti. Wewe endelea kupambana kutafuta vijana wajiunge katika chama ili chama kipate nguvu, maana kafara ya damu za ndugu zao ndio chachu ya mafanikio yetu na wao pia.
Mimi naendelea kuwashawishi vijana wengi waweze kujiunga, lakini walio wengi wanashindwa kwenye masharti tu.
Msekwa, sikiliza ndugu yangu, jaribu kutafuta vijana wenye hali mbaya waliokumbwa na ukata wa umaskini na ufukara. Kama utatumia nguvu zako pamoja na pesa, basi utawapata kirahisi sana.
Sawa, nimekuelewa kaka, nitalifanyia kazi.
Hivi mke wangu, yale majibu ya daktari pale umeyasikia vizuri?
Yaani kweli wewe unanishangaza. Dokta amepima vipimo vyote Hajaona ugonjwa zaidi ya mimba. Na majibu ameyatoa, umeyasikia.
Sasa inawezekanaje hii? Inawezekanaje wewe mjamzito aliyakuwa mimi mume wako sijakuingilia bado?
Ina maana wakati unawaita watu waje kuniridhisha na unawalipa, ulitegemea matokeo yatakuwa nini?
Ah. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
He? Mume wangu, ujauzito utakuwa wa nani zaidi ya Super Sub? Au kuna mwanaume yeyote ambaye umeshamlipa kwa kipindi hiki?
Mjomba samani, nilikuwa naomba msaada. Maana mimi na babu yangu hujaa tokea asubuhi.
Hausomi?
Da. Kusoma nimeacha kwa sababu babu yangu ni kipofu. Mimi ndo baba, mimi ndo mama nyumbani.
Wazazi wako wapi?
Wazazi wangu wote wamefariki. Kwa sasa ninaishi na babu yangu. Lakini babu yangu alikuwa fundi simu. Katika kutengeneza simu, bahati mbaya betri ikamlipukia usoni, ndio chanzo cha kuwa kipofu. Asante.
Lete, wewe bado mtoto mdogo. Hii hela atakuwa nishike mimi mtu mkubwa.
Kwa hiyo mzee uniamini?
Tuendelee na kazi yetu.
Alafu wewe nilikuwa nakutafuta sana. Sikia, kaa mbali na mdogo wangu, sitaki ukanyage nyumbani. Nadhani umenielewa.
Mimi nikija kwenu siji kwa ajili yako, na ninajua kwa nini unanikataza nisije kwenu, kwa sababu wewe ni mchafu. Ila tu nikwambie kitu, hicho unachotaka kukifanya kitakugharimu katika maisha yako yote.
Ah, yani wewe ukanifundisha mimi, si ndio? Mtu ambaye niliyosoma na elimu, najitambua, najua ninalofanya, wewe ukanifundisha mimi. Wewe mimi si mtu mzuri kama unavyofikiria. Zingatia sana ambayo nakwambia, sije kugharimu, kwa sababu nishapanga mabaya mengi sana juu yako, ila wakati mwingine moyo unanisuta, kuna athiri ya kahuruma anakuja, ila ukiendelea hivyo utaelekea ilipoelekea pua yako.
Kuna vitu gani unanificha katika maisha yako? Maana kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sielewi, na hutaki kunishirikisha kama mpenzi wako.
Kwani wewe unafanya kazi gani?
Wewe kazi yangu haijui au ni makusudi tu? Mimi ni askari, hilo unalijua. Haya, na wewe niambie, una maana gani kuniuliza hilo swali?
Sijawahi kuingilia kazi yako, wala sijahitaji kujua unachokifanya kazini kwako, hata kama wewe ni mpenzi wangu, kwa sababu najua kila mmoja na utaratibu wa kazi yake. Au labda kutokana na kazi yako unahisi mimi ni mhalifu ambaye najificha katika kivuli cha mpenzi wangu askari.
Ah, mi sina maana hiyo. Nilitaka tu kujua mustakabali wa maisha yako. Si unajua nakupenda.
Hilo halina umuhimu kabisa, kwa sababu mimi sikutaka kujua ya kwako. Kwa nini wewe ujue ya kwangu? Hebu achana na mimi, kajaribu kutafuta wahalifu kisha wapeleleze.
Nazijua vyema sheria zako, ila nilikuwa naomba unisikilize shida yangu.
Na kusikiliza.
Mimi hapa ni mjamzito na ujauzito ni wa kwako.
Sawa, ila utambue kuwa kitanda hakizai haramu.
Unamaanisha nini?
Kitu gani usichokijua? Huo ujauzito na mume wako, sio mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nakuja kwenu kibiashara na nilikuwa nakuja kufanya kazi ya kukuridhisha wewe, na ndio maana nilikuwa nikimaliza kazi yangu mumeo ananilipa na kuondoka. Kwa hiyo siwezi kuhusiana na chochote kwenye huo ujauzito, sababu wewe ni mke wa mtu. Na usichokijua, mimi naheshimu sana wateja wangu. Huwa nikiingia mikataba na wateja wangu huwa sipendi kwenda kinyume. Naheshimu sana kazi yangu.
Kwa hiyo unaukataa ujauzito wako? Ndiyo, mimi ni mke wa mtu, lakini mimi mume wangu hajanipa ujauzito. Kwa nini ukane damu yako? Eti Super Sub.
Unanijua mimi? Unanijua vizuri na kuuliza? Unanijua? Mimi ndo kiumbe pekee mwenye moyo mgumu na nisiyetetereshwa na utaratibu wa mtu yoyote yule. Mara nyingi ninaposaini mikataba na mtu, iwe kimaneno au kimaandishi, basi huwa naheshimu sana mikataba na huwa sipendi kupindisha pindisha utaratibu wangu eti kwa matakwa ya mtu fulani. Mimi nilikubaliana na mumeo niwe nakuja kukuridhisha wewe na baadaye nachukua pesa yangu na kuondoka. Alafu leo nakuja kuniambia eti una ujauzito wangu. Wewe achana na mimi. Hiyo mimba ni ya mumeo. Yeye ndio mmiliki wa wewe na hiyo mimba na sio mimi. Kwanza mi ni maskini tu kapuku ambaye napiga madili yangu tu, lakini mumeo ana kila kitu na ana uwezo wa kuilea hiyo mimba. Kwa nini uniletee mimi eh? Kwa nini uniletee mimi? Mimi sikupanga hilo. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho leo kuja hapa, na usije ukaniambia tena huo upumbavu mpaka mumeo atakaponipigia simu au anitafute na kuniambia chochote kuhusu huo ujauzito. Sijui umenielewa? Atoka. Oya, ondoka. Unielewi au? Ondoka, wewe unataka kuona upande wangu wa pili.
Kuna jambo linanikosesha furaha.
Jambo lipi hilo Mgaya? Maana kila siku umekuwa mtu wa majambo.
Sharti la kwanza mlinipa nisimuingilie mke wangu. Ni kweli nimefanikisha kufanya hivyo, na mke wangu akijisikia kufanya mapenzi nilikuwa nikimuita kijana na kumlipa pia, lakini ndio imeniumiza zaidi.
Maumivu? Maumivu yapi? Ikiwa hayo ndio maamuzi ya kiume na upo sahihi ili kulinda ndoa yako pamoja na mafanikio.
Kijana nilikuwa nikimlipa ili amridhishe mke wangu, huyo kijana amempa ujauzito mke wangu, na hilo jambo limekuwa likiniumiza sana.
Mgaya, unapokutana na jambo kama hilo hautaki kuumia, maana hiyo mimba ni faida kwako ambayo itakuongezea mafanikio makubwa sana.
Kivipi mkuu?
Ingefika wakati ungetakiwa kutoa kafara ya mwisho, na kafara hiyo ilitakiwa umtoe mkeo, lakini kwa kuwa ni mjamzito, basi huyo mtoto wa tumboni Amemtetea mama yake, hivyo atatakiwa yeye awe kafara badala ya mkeo.
Mume wangu,
Twende nyumbani. Bado mapema. Kulikuwa hakuna haja ya kumwambia. Kwa nini umemwambia?
mimi sikuona sababu ya kumficha kwa sababu yeye ndo mwenyewe ujauzito. Kwani wewe mpaka sasa unawaza nini?
Wewe unafikiria nini?
Mimi nimemwambia ila amekataa kabisa. Kwa hiyo mimi nachokiwaza naona tutoe tu.
Hakuna kuitoa. Nina mpango nao huo ujauzito.
Bado sijakuelewa.
Utanielewa pindi muda mwafaka utakapowadia.